Mheshimiwa Rais amekuja na mpango mwingine upande wa kilimo. Mmekuwa mkisikia watu wanazungumzia kwamba tunatakiwa kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kweli si kweli? Watu si tunalima alafu mwisho tunaambulia patupu. Shida yetu ni mvua, lakini kama tukiingia kwenye kilimo cha umwagiliaji, na wahakikishieni tutakuwa na uhakika wa kuvuna kwenye maeneo ambayo tutakuwa tunatumia mbinu za umwagiliaji. Sasa Mheshimiwa Rais alitangaza ajira huko, tumeajiri wataalamu wa umwagiliaji, tunao wako hapa halmashauri, wameletwa tayari kwa ajili ya kuja kusimamia na kusukuma mbele ajenda ya umwagiliaji katika wilaya yetu ya Kiteto. Tunao wataalamu wameletwa wawili. Sasa nitatoa nafasi kwa mtaalamu mmoja wao. Hawa wametoka Tume ya Umwagiliaji, ajitambulishe hapa na aeleze ametumwa kuja kufanya nini kwa ninyi wananchi wa Kiteto.
Wananchi wa Kiteto, itifaki imezingatiwa. Kilimo safi! Kilimo safi! Sisi watu wa Tume ya Umwagiliaji tuna kauli mbiu hivi, nikisema umwagiliaji mnaitikia kilimo cha uhakika Tanzania. Nitarudia, umwagiliaji. Ni afisa kilimo toka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Ibrahim Charles.
Kama alivyosema mkuu wa wilaya, unalima afu unaambulia patupu. Akaona apambane kwa juhudi zake na jitihada zake, akaamua atafute njia mbadala ya kuweza kuokoa Watanzania. Hivyo akaamua kwamba sasa tutoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua ambayo hatuna uhakika nayo kwamba itanyesha. Amekuja na mpango mkakati mzuri wa kuanzisha kilimo cha umwagiliaji nchi nzima kupitia Wizara ya Kilimo. Kwa mwaka wa fedha zimetengwa takribani bilioni nyingi sana, zaidi ya 900 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mshangilie rais wetu wa Tanzania jamani. Na wanakiteto hamjasahaulika. Ndio maana katika panga ya watumishi wa tume na Kiteto mkakumbukwa, tukaletwa hapa. Kazi yetu moja ni kuhakikisha hatumwangushi rais wetu wa Tanzania kwa juhudi zake pamoja na waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe kwa jinsi ambavyo wameonyesha moyo wa kukipenda kilimo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukutoa wasiwasi, mimi hapa nimefika mwezi wa 4, mpaka sasa hivi nina miezi 4. Kazi ambayo tumefanya, tumeshafanya upembuzi na usanifu yakinifu wa awali kwa ngazi ya wilaya na mkoa. Tulishirikiana na injinia wetu wa mkoa wa umwagiliaji pamoja na sisi hapa na management kutoka sehemu mbalimbali, tukaweza kufanikisha kwenda kufanya upembuzi na usanifu wa awali wa bwawa la Ngipa. Kwa hiyo mradi kwa mwaka huu wa fedha 23/24, serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inayoongozwa na mkurugenzi wetu Raymond Mndolwa, tutakwenda kujenga bwawa kubwa sana pale Engusero, kijiji cha Ngipa. Pigeni makofi jamani. Sambamba na hilo sasa bwawa tumeendelea sasa, kwa sababu sisi tumetumwa sio kwa ajili tu ya bwawa la Ngipa, ni kwa ajili ya kuleta kilimo cha umwagiliaji kwa Kiteto nzima. Kiteto ina kata 23, ina vijiji zaidi ya 63. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kata angalau au kila kijiji ifikapo mwaka 2030 tutakapokuwa tunakamilisha ile kauli mbiu ya Agenda 2030 kwamba kilimo kiwe kimefika sehemu ya kuchangia zaidi ya 10% kwenye pato letu la taifa. Kwa hiyo tutakwenda kuanzisha miradi hii ya umwagiliaji katika maeneo tofauti tofauti ndani ya wilaya yetu hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeshazungukia maeneo baadhi ambayo yanaonekana ni maeneo mazuri kwa ajili ya kuwekeza miradi ya mabwawa. Tumeshaenda Orugira kule Sunya, tumeenda Kimana, tumezunguka baadhi ya sehemu za, na juzi tulikuwa na mheshimiwa hapa, tumeenda Magungu.
Tumeenda Dongo. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kuangalia maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya kuweka miradi.